Bwana asifiwe. Kristo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati na majira haya ambayo Mungu ametupa kwa neema yake. Na mimi ninayo heshima kubwa kabisa kuwakaribisha ninyi nyote kabisa, watu wote kutoka mataifa mbalimbali, kama ambavyo tumekuwa na utaratibu kila mwaka kuwa na mafungo ya siku 40. Na tumekuwa na mfululizo wa mafungo haya, sasa ni mwaka wa 5. Na kila mara tumeuona mkono wa Mungu kuwa na mafungo ya siku 40 yanayoanzia mwezi wa 11 mpaka yanayoishia mwezi wa 12, na yale mafungo yanatupa nafasi ya kuombea neno kuu na kauli mbiu ya mwaka unaofuata. Nakumbuka mwaka huu unaoisha tulikuwa na kauli mbiu inayosema Smile Again au tabasamu tena. Nitumie fursa hii kwa heshima kubwa kuwaalika na kuwakaribisha katika mafungo ya mwaka huu tena wa 2022 kuingia 2023. Kwa bahati mbaya sana sitaweza kuanza pamoja nanyi mafungo haya kwa sababu niko safarini na nimekuwa likizo na nimekuja huku Marekani, lakini pia nimepata nafasi ya kuomba na kuwaombea, na ninaamini ya kwamba tutaweza kushirikiana kwa pamoja punde nitakaporudi nyumbani huko Kijitonyama. Lakini niwaletee salamu nyingi kabisa kutoka kwenye state mbalimbali ambazo nimepata nafasi wakati huu wa likizo kutembea, lakini pia kuhudumu na kutoa huduma mbalimbali za kimisionari hapa Marekani. Niwaletee salamu kutoka Washington DC, Maryland pamoja na Virginia ambayo hiyo inaitwa DMV hapa Marekani. Tulipata nafasi ya kipekee ya kuweza kushiriki, kuomba na kutumika pamoja na state hii. Lakini pia niwaletee salamu kutoka state nyingine ya Delaware. Kwa neema ya Mungu nimepata nafasi ya kutembelea state kama 13 ambazo nimepata nafasi pia nyingine nimeweza kuwa na kituo cha huduma, lakini nyingine tu tulikuwa tukipita kwa matembezi. Lakini pia niwaletee salamu nyingi kutoka Delaware, kutoka New Jersey, kutoka New York, kutoka Connecticut, lakini pia kutoka Massachusetts huko Boston. Hapo tulipata pia nafasi ya kukaa hapo kwa siku kadhaa kwa injili, kwa semina na kongamano. Lakini pia Minnesota, Minneapolis, ambako pia tulipata nafasi ya kuhudumu hapo na kuwa na semina kubwa ya neno la Mungu. Lakini pia niwaletee salamu nyingi kutoka Indianapolis ambako pia tulipita, Columbus, Ohio ambako pia tumetumika kwa neno la Mungu, na sasa hapa Illinois, hapa Chicago. State ya Illinois ambako tumekuwa hapa kwenye jiji la Chicago ndio eneo letu la mwisho, na tunamshukuru Mungu kwamba hata sasa naleta salamu hizi za mafungo kutoka hapa Chicago. Wapendwa mabibi na mabwana, neno la Mungu linalotuongoza kabisa katika mafungo ya mwaka huu ni kutoka kitabu cha Kutoka ule mlango wa 4 na mstari wa 2. Kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa 2, na Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Na hapa ni neno la Mungu alilomwambia Musa, una kitu gani mkononi mwako? Hilo ndio neno kuu, lakini pia ndiyo mada ambayo tutaijadili. Kwa bahati nzuri sana, kabla sijaondoka, nilipata nafasi ya kuhubiri na kutoa salamu za kongamano hili. Lakini nataka kusema juu ya mafungo haya ya siku 40, tutatembea na mada hiyo inayosema una kitu gani mkononi mwako? Una kitu gani mkononi mwako? Na kauli mbiu yetu inasema I'm gonna fire the world again. Nitauhuisha ulimwengu tena. I gonna fire the world again. Kwa hiyo nitumie fursa hii kukualika na kukaribisha katika kongamano, lakini pia katika mafungo ya siku 40 ambayo kimsingi kabisa yanaanza tarehe 7 mwezi wa Novemba mpaka tutahitimisha tarehe 16 Disemba 2022. Tangu tarehe 7, yaani Jumatatu ya tarehe 7 mwezi wa 11 mpaka utakapohitimisha Ijumaa ya tarehe 16 Disemba mwaka wa Bwana 2022. Mafungo haya yatahusika kama ambavyo nimesema, si tu kufunga chakula peke yake, lakini mafungo yanabeba mambo mengi na vitu vingi. Wakati mwingine utaongeza muda mwingi zaidi wa kuomba, wakati mwingine utaongeza muda mwingi zaidi wa kusoma neno la Mungu. Wengine watapenda kuvaa nguo ya aina moja, Wengine watapenda kuvua mapambo ya dhahabu na vitu vingi vya thamani katika miili yao. Wengine watapenda kutembea katika hali ya unyenyekevu, lakini wengine watafunga chakula. Kwa hiyo ninawakaribisha katika mafungo haya ya siku 40 na tupate nafasi ya kuomba. Ninajua ya kwamba baada ya dunia kupita mahali pagumu pa COVID-19, wewe ni miongoni mwa watu ambao utakwenda kuiamsha dunia tena na kuiisha dunia ambayo imekosa matumaini. I'm gonna fire the world again and I believe you're gonna fire the world again. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Nimewamisi sana kwa sababu nimekaa ughaibuni muda mrefu, sijakuwepo hapo kwenye madhabahu ya Kikushi, lakini nawatakia baraka za Bwana. Hivi punde nitaungana pamoja nanyi kwenye madhabahu ya Kikushi inayofikia dunia nzima. Ama nimepata nafasi ya kuwatembelea na kushiriki na kuabudu na kufanya huduma za kichungaji kama sakramenti ya meza ya Bwana, kuwarudisha watu kundini na huduma nyingine zinazohusiana na mambo ya kichungaji kwa hawa ndugu zetu walioko ughaibuni. Naweza kuhubiri online, naweza kuombea watu online, lakini siwezi kuwapa watu sakramenti ya meza ya Bwana online au kuwabatiza online au kufungua nyumba zao online. Kuna vitendo ambavyo lazima mchungaji afike afanye huduma. Na mimi nimekuwa hapa Marekani kwa sababu hiyo, na namshukuru Mungu yule ambaye amenipa neema ya kufanya hizo huduma hapa kwa kitambo hicho cha takribani siku 30. Ninawatakia baraka za Bwana na ninajua kabisa kwamba watumishi wa Mungu ataanza mtumishi wa Mungu Mwalimu Kamera, Mwalimu James Kamera, alafu baadaye atapokea Mwalimu Engineer Goodluck Mushi, baadaye atapokea Mwalimu Emilian Katumayemo, alafu baada ya Emilian nitakuja kupokea na kuhitimisha hayo mafungo ya siku 40. Ninawatakia baraka za Bwana na nawatakia mafungo yenye neema, na Mungu wa neema awabariki, awatunze. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu awabariki sana. Asante.